Kila mziki wa kutokutii.
Ask the Lord to take you out of that tune.
Mwombe Yesu akutoe kwenye huo mziki.
Ask the Lord to take you out of that tune.
Mwombe Yesu akutoe kwenye huo mziki.
Open up your mouth and begin to pray.
Fungua kinywa chako sana uanze kuomba.
Say, Lord Jesus, Lord Jesus, take me out of every tune.
Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, kila mziki niliokuwa nacheza, niondoe kwenye kila mziki niliokuwa nacheza, niondoe kwenye kila mziki niliokuwa nacheza, kila mziki wa kutokutii, kila mziki wa kutokutii, kila mziki wa kutokutii.
Take me out of every tune. Take me out of every tune. Every tune of disobedience. Every tune of disobedience. Every tune of disobedience. Oh, Holy Spirit, take me out of those tunes.
Ee Roho Mtakatifu, niondoe kwenye hiyo miziki, ondoa maisha yangu kutoka kwenye hiyo miziki, ondoa hisia zangu kutoka kwenye hizo muziki, ondoa mwili wangu kutoka kwenye hiyo sehemu, ondoa familia yangu kutoka kwenye hiyo muziki.
Take my life out of those tunes. Take my emotions out of those tunes. Take my flesh out of those tunes. Take my family out of those tunes.
Bwana, kila mziki wa kutokutii ambao maisha yangu imekuwa ukiyacheza, ambao kazi yangu imekuwa ikiucheza, ambao fedha zangu zimekuwa ukiucheza, familia yangu imekuwa ikiucheza.
Every tune of disobedience that my life has been dancing to, that my career has been dancing to, that my finances has been dancing to, that my family has been dancing to. Right now, Lord, in the name of Jesus, take my life out of those tunes.
Ee Bwana Yesu, katika jina la Yesu, ondoa maisha yangu kutoka kwenye
Take my
La Yesu.
Begin to restore.
Anza kurejesha sasa katika jina la Yesu.
Restore every stolen kingdom.
Rejesha kila aina
Restore every stolen kingdom.
rejesha kila aina ya ufalme.
Restore every stolen kingdom.
Rejesha kila aina ya ufalme.
Restore every stolen kingdom.
Rejesha kila aina ya ufalme.
Open your mouth, child of God, and say every kingdom that God has assigned me to, every kingdom that God has destined me to, in the mighty name of Jesus, as a result of disobedience, today, as a result of obedience, be restored back into my life.
Fungua kinywa chako mtoto wa Mungu na useme kila ufalme ambao Mungu ameniwekea, kila mfalme ambao Mungu alinipeleka niende, katika jina la Yesu. Kwa matokeo ya kutokutii kwako leo, kwa matokeo ya kutokutii, narejeshwa sasa katika jina la Yesu.
Be restored back into my life.
Narejeshwa sasa katika jina la Yesu.
Be restored back into my life.
Narejeshwa sasa katika maisha yako katika jina la Yesu.
Restore, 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 restore.
Rejesha sasa maisha yako, rejesha sasa katika maisha yako.
Restore, restore, restore.
Rejesha, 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 rejesha.
Restore, restore, restore.
Rejesha sasa katika jina la Yesu.
Restore those shoes.
Rejesha sasa, rejesha kila ufalme katika jina la Yesu.
Restore everything God has taken. Restore your life.
Rejesha maisha yako.
Restore your marriage.
Rejesha ndoa yako sasa.
Restore your family.
Rejesha familia yako.
Restore in the name of Jesus.
Rejesha familia yako.
Restore in the name of Jesus.
Rejesha katika jina la Yesu.
Restore in the name of Jesus.
Rejesha katika jina la Yesu.
Restore in the name of Jesus.
Rejesha katika jina la Yesu.
Restore your health.
Rejesha afya yako.
Restore your health.
Rejesha afya yako.
Restore your health.
Rejesha afya yako.
Restore your career.
Rejesha kazi yako.
Restore your finances.
Rejesha kazi yako.
Restore your destiny.
Rejesha hatima yako.
Restore now in the name of Jesus.
Rejesha sasa katika jina la Yesu.
Restore now in the name of Jesus.
Rejesha sasa katika jina la Yesu.
Restore now in the name of Jesus.
Rejesha sasa katika jina la Yesu.
Restore now in the name of Jesus.
Rejesha sasa katika jina la Yesu.
Hey, Son of God, restore that throne now. Restore that throne now. Restore your throne now.
Rejesha, rejesha, rejesha ufalme sasa.
Restore your throne now. Restore your throne now. Restore your crown now.
Rejesha ufalme sasa.
Restore your crown now.
Rejesha ufalme sasa.
Restore your crown now.
Rejesha ufalme wako sasa.
Restore that crown now.
Rejesha taji yako sasa.
Restore that crown now.
Rejesha taji yako sasa.
Restore your crown.
Rejesha taji yako sasa.
Your crown of career. Your crown of businesses.
Taji yako kwenye kazi yako. Taji yako ya biashara.
Your crown of finances.
Taji yako ya pesa zako.
Your crown of good health.
Taji ya afya njema.
Restore it in the name of Jesus.
Rejesha sasa katika jina la Yesu.
Restore it in the name of Jesus.
Rejesha sasa katika jina la Yesu.
Restore it in the name of Jesus.
Rejesha sasa katika jina la Yesu.
Every crown that was taken away from you, it must be restored.
Kila taji ambayo imechukuliwa lazima irejeshwe.
It must be restored.
Lazima irejeshwe.
It must be restored.
Lazima irejeshwe.
It must be restored.
Lazima irejeshwe katika jina la Yesu.
That crown that God has given you, that crown that God has given you, today, right now, restore that crown.
Ile taji ambayo Mungu amekupa, ile taji ambayo Mungu amekupa leo, kwa sasa hivi, rejesha hiyo taji sasa.
Restore that crown.
Rejesha hiyo taji sasa kwa amri ya Yesu.
At the command of Jesus, every crown must restore.
Kila taji lazima irejeshwe.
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 Restore. Restore that crown.
Rejesha, rejesha sasa.
Restore that crown.
Rejesha hiyo taji sasa.
Restore that crown.
Rejesha hiyo taji sasa.
You know the crown that you're supposed to have in the business world.
Unajua taji ambayo utakuwa uwe nayo kwenye biashara yako.
You know the crown that you are supposed to have in your career.
Unajua hiyo taji ambayo utakuwa uwe nayo kwenye kazi yako.
You know the crown that you are supposed to have with your children, with your marriage, with your academics.
Unajua hiyo taji ambayo utakuwa uwe nayo kwa watoto wako, kwenye ndoa yako, kwenye elimu yako.
The crowns are being restored.
Haya mataji lazima yarejeshwe.
The crowns are being restored.
Mataji yanarejeshwa.
The crowns are being restored.
Mataji yanarejeshwa.
I don't care what man stole it.
Sijali kitu gani nani aliiba.
I don't care what man was sent to kill it.
Sijali nani alikiiba.
I don't care how.
Sijali aliibaje.
All I know, this is the voice of God.
Nachojua hii ni sauti ya Mungu.
Every crown.
Kila taji,
He's saying, Lucy, tell my children, every crown to be restored in the name of Jesus.
anasema mwambie watoto wangu, kila taji irejeshwe katika jina la Yesu.
To be restored in the name of Jesus.
Inarejeshwa katika jina la Yesu.
Open up your voice of authority.
Fungua kinywa chako na urejeshe kila taji ambayo rejesha kila taji kwenye biashara yako.
Restore that crown in your finances. Restore that crown in your business. Restore that crown in your family.
Rejesha taji kwa familia yako.
Restore that crown in your destiny.
Rejesha hiyo taji kwenye hatima yako.
Restore.
Rejesha, rejesha, rejesha.
Restore. Restore.
Every crown
Kila taji
must be restored in the name of Jesus.
lazima irejeshwe katika jina la Yesu.
Whatever that Satan has stolen through the life of obedience,
Chochote ambacho kile shetani ameiba kwenye maisha yako lazima irejeshwe.
it must be restored. I declare it must be restored.
Ninatangaza lazima kirejeshwe.
It is being restored. It is being restored.
Inarejeshwa.
It is being restored.
Kinarejeshwa.
It is being restored.
Kinarejeshwa. Kinarejeshwa.
It is being restored.
Kinarejeshwa.
Papa, can I speak to you?
Baba anaweza kuongea na wewe.
This message was for you.
Huu ujumbe ulikuwa ni kwa ajili yako.
Yes, bring the mic to Papa. Who is the one responsible for life? My people, can you hurry up? Let him hold for you, Papa. Papa, this message was for you.
Ndio.
Huu ujumbe ulikuwa ni kwa ajili yako.
You have listened to it.
Umesikiza vizuri.
What did you realize?
Umegundua nini?
Nimeona kitu kikubwa sana.
I know you can speak English now. Speak English.
Najua unaweza kuongea Kiingereza, ongea tu.
What have you realized?
Kitu gani umegundua?
It's a very big issue. It's a very big thing which I have already seen it from beginning. From talking from the destruction of disobedience and the effect which I suffered almost 20 years.
Uh-huh. You hear what the father is saying.
Mnasikia baba anachokisema?
How many years?
Miaka mingapi?
22, 26. Ni 26.
You are seeing my father is emotional.
Mmeona baba anaelezea.
Let's continue.
Endelea.
I've been getting a lot of money in terms of 100 million, whatever. But that much you know, money knows how much I had.
But,
Once you have 1 million today, tomorrow there is no money there.
oh, Rebosi.
There is a lot of money which was taken from the bank unknowingly. There is one time I had 23 million in the bank, and within 1 week, I come to find 9.5 million is missing.
From the bank, it just disappeared.
Yes. Disappeared. And there is one time, there is a time when every 7 p.m., even if I've got 1 million, I find it to be 300,000 shillings.
Every 7 p.m.
Yeah, 7 p.m.
In the evening.
in the evening. And I always get the message right after 17, 18:30, every day in the evening. I get the message from somewhere else. There is something bad coming to you. That much I, myself, I escaped to drive that car. If you know, your mother knows. Once I drive it, I'm not safe. Okay? And then there is one day also from that car, which is a black one, there was somebody coming from that car, having, is half human being.
Yes. So you have been suffering for 20 years.
Kwa umeteseka kwa mambo kwa miaka 26.
26 years.
26 years.
Yeah, once you get money, I get money, out.
So this message here,
Even if somebody can come to take it. Yeah.
you have discovered something.
Yes.
You have discovered that there is a tune that was being played in your life.
Yes. To be sincere, it is true.
And that tune, if you dance it, you lose everything.
I lose everything.
So, what is the way forward?
Oh, I must obey God.
Clap hands for Jesus. Please clap hands for Jesus. That is not enough. Clap hands for Jesus. That is all. That is your deliverance. I don't need to touch you.
Okay, fine.
I don't need to touch you.
Fine, fine, fine.
That is all that God wants from you.
From today,
You realize that you cannot keep things of God while you are dancing this tune here.
let me tell these people, my friend, every money which I, your mother, what your mother find, I get married to this woman.
Uh-huh. Okay.
I had 50 million shillings in the bank.
But now,
There is not even a single cent.
not even a single cent.
I've been having a company of clear and forwarding.
Yes.
But people, they are doing something hopeless in such a always. I must fall down, even to the zero level. If they fail, they destroy the company. I had the accountancy knowledge with auditing plus finance for 3 years, and I had taxation, and I was working with TRA. Your mama was just a karan to me, see?
But now, you realize, so wait, Now you know nobody has bewitching you.
Eh? They took everything. Witchcraft was in me, myself, disobedience.
Yeah. Clap hands for Papa. Did you hear that? Please clap hands for Papa. Yeah, he says, I was my own witchcraft.
Anasema alikuwa ni mchawi wewe mwenyewe.
Father does not even need me to touch it. The deliverance has already landed to him.
Ameshafungua automatic tu.
It is true. Now, always it tends to be rejected by the society. Even if your kid can reject you. Even your wife can reject you.
You heard that message?
Nobody is going to assist you.
Nobody.
But it's maybe only your father and mother, and your father and mother, because they are requested from the God. If they are out, you won't get it.
Yes.
Even if wife and the kid can reject you, my friend.
So, that message, and I said, the cost is everything. You can confirm to that.
Yes, it's myself. There is a point where when I've been praying like a hell since I get birth.
Everything. Mm-hmm.
And then I get a lot of money, and I failed to give that 10% to God.
Mm-hmm. To God.
I was so busy building houses and buying shambas, whatever.
Mm-hmm. Yes.
But meanwhile, I've lost a lot of shambas.
Everything.
Now, let alone about it, it is running to take my health to death.
The cost is everything.
The cost is going to be totally on me to death.
Everything.
Now, one sign of it, you lose weight, apparently for no reason. There is something coming in your body, even if you don't know, but it's going to run you to make you sure that your body is not in line.
I'm going to ask you something. What do you want God to do for you?
Unataka Mungu akufanyie nini?
I can talk just now. I want within one month to come up with 200 million shillings.
Yes. Clap hands for Papa. You mean you want God to restore you?
Unataka Mungu akurejeshe.
You want restoration.
From beginning, from my birth, to come up with everything which I lost.
But you will dance there. You stay there.
Inabidi ucheze mziki wa huku sasa.
You will have to remain there.
Inabidi ubakie pale.
Yes, obedience.
Even if it is boring there.
Hata kama unacheza unaboa ule mziki wa Mungu.
Even if you are alone there, your brothers are not with you, you will stay there with God.
Hata kama uko peke yako pale, itabidi ubaki pale na Mungu.
Yes, I must back from now with God.
You must remain. You will come with a testimony. Come out! Come out! Please bring Mama this way. Bring this way, bring this way. Come out! It is well, Papa. It is well. It is well, Papa. It is well. Please line up, line up, line up if you are up for the prayer line.
Pangeni mstari hapa kwa ajili ya maombi.
Because of time.
Kwa sababu ya muda, pangeni mstari hapa ambao hawajaguswa na mtumishi.
Because of time, line up fast. Please come forward, come forward, come forward.
Ambao hamjaguswa na mtumishi, njoni msimame mpange mstari hapa. Kwa sababu ya muda.
Oh, my sister, I'm happy to see you.
Dada, nimefurahi kukuona.
Please line up very fast.
Pangeni mstari haraka.
My brother, you work for this security.
Kakaangu, unafanya kazi kwa ajili ya hili jengo.
You just joined the service.
Umeungana tena sisi kwenye ibada.
God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you.
Mungu akubariki.
Because some of you say, I don't have a cloth to change.
Unakuwa unasema hatuna nguo za kubadilisha.
I know, I touch you all the time. Some of you say, I don't have clothes to change.
Wengine wanasema sina nguo za kubadilisha.
I declare restoration in the name of Jesus.
Ninatangaza urejesho katika jina la Yesu.
Receive restoration forever.
Pokeeni urejesho wenu katika jina la Yesu.
As you embark the new life of obedience.
Unapopokea maisha mapya ya utii.
Receive restoration in the name of Jesus.
Pokeeni urejesho katika jina la Yesu.
Receive restoration in the name of Jesus.
Pokeeni urejesho katika jina la Yesu.
Receive restoration. Mama,
Pokeeni urejesho mama.
I'm seeing you're supposed to be a multimillionaire.
Ninakuona inabidi uwe mtu mwenye milionea.
Not through work, through business.
Sio kupitia kazi, kupitia biashara.
This is a dream that God had given you many years ago.
Hii ni ndoto ambayo Mungu amekupa miaka mingi.
You have been having challenges at work because you have forsaken the dream of God.
Umekuwa ukipata changamoto kazini kwa sababu umeikataa ile ndoto ya Mungu.
Because you are supposed to change your family.
Wewe unataka kubadilisha familia yako.
You are that person God wants to use to change your family.
Wewe ni yule mtu ambaye Mungu anataka kutumia kubadilisha familia yako.
You might not be firstborn in birth, but you are firstborn spiritually.
Unaweza usiwe wa kwanza kuzaliwa lakini ukawa mtoto wa kwanza kiroho.
The first person to receive Christ in the family,
Wewe mtoto wa kwanza kupokea Kristo kwenye familia.
that is the firstborn of the family.
Huyo ndio mtoto wa kwanza kwenye familia.
It does not matter if you are last or you are first.
Haijalishi kama ni wa kwanza au wa mwisho.
Remember the story of Joseph.
Kumbuka historia ya Yusufu.
The one who received Christ first, that is the firstborn of the family.
Yeye anayepokea Kristo kwanza. Yeye ndio mtoto wa kwanza kwenye familia.
This, I see you are the first one in the family to accept Christ as the Lord and Savior.
Wewe nakuona ni mtoto wa kwanza kwenye familia. Kumpokea Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
So God kept huge responsibility, not to change your family spiritually, but to change your family financially.
Mungu amekupa mambo kutobadilisha familia kiroho, lakini nataka ubadilishe familia yako kifedha.
Ndio, tangu nikiwa nasoma nilikuwa nasikia moyoni mwangu kuwa natakiwa kuwa mwalimu na natakiwa niwe na shule.
What has been, eh?
Nikawa na reject ile kwa ajili ya maisha, lakini kwenye kazi nakuwa napata shida.
I'm standing here, God is saying He will multiply you in this season.
Mungu anataka kuzidisha wakati huu.
He will multiply you in this season.
Atakuzidisha wakati kwenye hii sehemu.
As He multiplies you,
Anapokuwa anakuzidisha,
God is saying, remember your family.
Mungu anakuambia kumbuka familia yako.
There's part of your family that is suffering.
Kuna sehemu ya familia yako inayopata shida, inateseka.
There is part of your family that has no hope.
Kuna sehemu ya familia yako ambayo haina matumaini.
God is saying you have to look after them.
Mungu anasema inabidi uangalie.
They have been saying, somebody's there. Somebody is saying you have to take care of these people.
Umekuwa ukisema kuna mtu yuko pale, kuna mtu yuko pale, lakini Mungu anakuambia inabidi uangalie.
They are there because God had known, had risen people like you.
Wako pale kwa sababu Mungu anajua ameinua watu kama wewe.
Do you know the people I'm talking about?
Unajua watu gani nawaongelea?
Your mother, your sister.
Mama yako, dada zako,
Take good care of these people.
uangalie vizuri.
Don't worry about your children.
Usijali kuhusu watoto wako.
God is already taking care of your children.
Mungu atawaangalia.
This family, remember them.
Naangalia familia, wakumbuke.
They have no one.
Hawana mtu wa kumwangalia, wa kuangalia.
But He will multiply you.
Lakini atakuzidishia wewe.
Receive the anointing to be multiplied in the name of Jesus.
Pokea upako wa kuzidishiwa katika jina la Yesu.
I say receive the anointing to be multiplied.
Nasema pokeeni upako wa kuzidishiwa.
I say receive the anointing to be multiplied.
Nasema pokeeni upako wa kuzidishiwa.
I say receive the anointing to be multiplied.
Nasema pokeeni upako wa kuzidishiwa.
I cannot hear you. Be multiplied in the name of Jesus.
Pokeeni upako wa kuzidishiwa katika jina la Yesu.
Be multiplied in the name of Jesus.
Zidishiweni katika jina la Yesu.
My father, have you finished your house?
Baba, umeshamaliza ile nyumba?
Your house.
Nyumba yako.
I'm seeing there's a house you have been building for a while now.
Naona kuna nyumba unajenga.
Have you finished?
Je, umemaliza?
Ya Moshi tayari. Nimemaliza ya Moshi tayari.
How many are you building?
Unajenga nyumba ngapi?
Nilikuwa ya Moshi, ya Dar es Salaam bado sijamaliza.
The one I'm talking is one for that.
Naongelea ya nyumba ya Dar es Salaam.
Because this is the house you are supposed to be living in this standard now.
Hii ndio nyumba ambayo utakuwa uishi kwenye sehemu.
You know that is not life there.
Unajua maisha unaishi kwa sio maisha.
Huh? You finish Moshi, are you dying now?
Ukimaliza Moshi kwa unaenda unakufa.
Mama, he went to finish Moshi, is he about to die?
Mama ameenda kumaliza ile Moshi kwa anakaribia kufa.
I see looking somehow young he is in the mirror. You come here, my mama. Does she look like she's about to stay in the village now?
Mama anaonekana kama anaenda kukaa kijijini huyu mama unapomuona.
Is she, you think she's ready to blow fire?
Niko tayari kwenda.
Mama, you want to stay in Moshi now?
Mama, unataka kwani unamaliza nyumba ya Moshi afu unaacha Dar?
Hey, they said, why you finish Moshi now? Why you let him finish Moshi before that?
Unamruhusu kumaliza ya Moshi afu ya Dar aache.
Yeye ndo alipenda hivyo, nikaona nimtii tu
Because he's thinking about to die, about to be old. Tell him to spot gray hair there. Look for gray hair. Papa, where is gray hair in Mama?
Baba,
Where is gray? If there's no gray hair, there's no going to Moshi now. Papa, I want you to invite me to open this house in Dar.
Yeah.
nataka unikaribishe kufungua nyumba huku Dar haraka sana.
Very soon. Eh?
Sawa.
Because there's a time you stay in one level for so long that it even become embarrassment, not even for yourself, even for your children.
Ina muda unakuwa unakaa kwenye sehemu moja kwa muda mrefu mpaka unakuwa unajionea aibu wewe mwenyewe.
Even your children, you tell them God is able. Which God? We have been in this room that is leaking for 5 years.
Unakuwa unaambia watoto wako Mungu anaweza, lakini wanaangalia Mungu gani huyu?
Huh? You tell your children God can do it. Where? While you have been walking on foot for 6 years.
Unaambia watoto wako Mungu anaweza kufanya, lakini kumbe wewe unatembea kwa miguu.
Daddy, ever since I know you say God cannot do it, even a bicycle you don't own it, which God can do? Papa, God wants you to finish this house in Dar es Salaam.
Baba, Mungu anataka umalize hii nyumba huku Dar es Salaam.
Let it be your serious project now.
Iwe project yako kubwa kabisa.
And I will come and open that house in the name of Jesus.
Na nitakuja kufungua hiyo nyumba katika jina la Yesu.
Amen.
Say no more.
So that people may not go and seek for that house now.
Sisemi watu wasiende kuitafuta hiyo nyumba.
Okay? Receive the grace to finish every unfinished business in the name of Jesus.
Pokeeni neema kumaliza kitu chochote mlichokimaliza kwenye maisha yenu.
I say everyone that is building a house or finishing, hey, I'm seeing you are trying to build a house here.
Kila mtu ambaye anajenga nyumba amalize katika jina la Yesu. Na kuona naona unajaribu kujenga nyumba.
This is your time to receive. God for a home.
Kila mtu ambaye anamwamini Mungu kwa kupokea.
Hey, you're not too young now to own a home, eh?
Sio mdogo kupokea nyumba.
Some people are saying they think home is for big. Even you, you're supposed. David was a king at 16. Hello?
Daudi alikuwa mfalme akiwa miaka 16.
Receive the grace to own a house in the name of Jesus.
Pokeeni hiyo neema ya kumiliki nyumba katika jina la Yesu.
Receive the grace to finish your house.
Pokeeni hiyo neema ya kumaliza nyumba yenu.
Hey, mama, you too. A house, eh?
Mama wewe pia nyumba.
I will not say more than that. Receive that grace in the name of Jesus.
Pokeeni hiyo neema katika jina la Yesu.
Receive that grace in the name of Jesus.
Pokeeni hiyo neema katika jina la Yesu.
Everybody that has a land, everybody is thinking of buying a land or started a building.
Kila mtu ambaye ana ardhi au ana mpango kununua jengo, pokeeni hiyo neema katika jina la Yesu.
Receive the grace to finish it. May God rise people for you.
Mungu na afungue madirisha yake na kusababisha umalize ile biashara yako hujamaliza katika jina la Yesu Kristo.
Open his windows and cause you to finish your unfinished business. In Jesus' mighty name. My sister, come here.
Dada yangu njoo hapa.
You know that there is a life you are living that is not from God.
Unajua kuna maisha fulani unaishi ambayo sio ya Mungu.
I'm seeing a life.
Ninaona kuna maisha fulani.
You love God, you are a child.
Unampenda Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu.
But this tune.
Lakini huu muziki huu ni kweli.
This tune.
Huu muziki huu.
I don't worry, I will not expose you. I will use these words. Me and Julie Colombe.
Nitatumia maneno haya, sisi mimi na wewe tunaelewa.
This tune
Huu muziki
want to destroy your life.
unataka uharibu maisha yako.
Eh? Because I'm seeing you as a young lady, very brilliant, very intelligent.
Na kuona mzuri sana kwa kutoka kwa mdogo uko vizuri sana.
Very intelligent, brilliant.
Una akili sana.
But now,
Lakini sasa hivi
what are you doing now?
unafanya nini sasa hivi?
Yes, but you know you used to be very brilliant.
Unajua ulikuwa una akili sana.
This tune
Huu muziki
is stealing your intelligence,
unaiba akili zako.
stealing your wisdom, your brilliantness.
Inaiba.
Guard your mind. What are you studying?
Unasoma nini?
Sure, yes. You don't want to graduate?
Je, hutaki kuhitimu?
Don't you want to pass your exam?
Hautaki kufaulu masomo yako na mitihani yako?
Come out of this tune.
Acha huu muziki.
I'm using proverb words. Come out of this tune and focus on your studies.
Ninatumia mithali kutoka kwenye hii sehemu na ujaribu kufanya maneno kwenye masomo yako na utamuona Mungu.
Okay? You will see God. I will not say more.
Sitasema mengi zaidi ya hapo. Uzuri wako ujirejeshwe katika jina la Yesu.
May your brilliance be restored in the name of Jesus.
Uponyaji wako vizuri urejeshwe katika jina la Yesu.
Everyone that has a person that is sick at home, I'm standing here.
Kila mtu ambaye ana mtu ambaye anaumwa nyumbani.
I'm seeing somebody has left somebody in the hospital bed.
Naona kuna mtu amemwacha mgonjwa hospitali.
I release healing for that lovely one in the name of Jesus.
Ninaachilia uponyaji juu ya huyo mtu katika jina la Yesu.
I release healing for that lovely one in the name of Jesus.
Ninaachilia uponyaji juu ya huyo mtu katika jina la Yesu.
I release healing for your father.
Ninaachilia uponyaji juu ya baba yako.
I release healing for your mother.
Ninaachilia uponyaji juu ya mama yako.
I release healing for your children.
Ninaachilia uponyaji juu ya watoto wako.
Whoever that has a sick person in the hospital.
Yeyote ambaye ana mtu mgonjwa hospitali.
I'm seeing somebody has been taken, you have been taking your parent from one hospital to another.
Naona mtu amempeleka mzazi wako kutoka hospitali moja hadi nyingine.
I'm sending the healing of God.
Natuma uponyaji wa Mungu.
May the God of healing visit him.
Mungu wa uponyaji akamtembelee.
May the God of healing visit him.
Mungu wa uponyaji akamtembelee.
May the God of healing visit him.
Mungu wa uponyaji akamtembelee.
May the God of healing visit him.
Mungu wa uponyaji akamtembelee.
May the God of healing visit him.
Mungu wa uponyaji akamtembelee.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu Kristo.
Begin to do a thing of faith. Come out of whatever that you have been has been in your life for.
Fanya kitu cha imani, tembea hapo ulipo.
Walk where you are. I say, I'm coming out of this challenge in the name of Jesus.
Sema natoka kwenye kila sehemu katika jina la Yesu.
I'm coming out of this limitation.
Natoka kwenye vizuizi katika jina la Yesu.
Do it by faith. Do it by faith.
Tembea kwa imani, unasema unatoka kwenye hiyo vizuizi katika jina la Yesu.
Do it by faith. I'm coming out of this limitation.
Sema natoka kwenye hivi vizuizi katika jina la Yesu.
I'm coming out of this stagnation.
Natoka kwenye hii kukaa sehemu moja kwa muda mrefu.
I'm coming out of this challenging situation.
Natoka kwenye hivi vizuizi katika jina la Yesu.
Do it by faith. Come out, come out, come out.
Fanya kwa imani, fanya kwa imani huku unatembea.
Come out, come out, come out.
Sema natoka katika jina la Yesu.
Step out, step out by faith. Step out by faith. I'm coming out of this life.
Piga hatua kwa hatua kwa imani. Sema natoka kwenye haya maisha katika jina la Yesu.
I'm coming out of this poverty.
Natoka kwenye umaskini katika jina la Yesu.
I'm coming out of this life.
Natoka kutoka kwenye haya maisha katika jina la Yesu.
I'm coming out of this poverty.
Natoka kwenye umaskini katika jina la Yesu.
I'm coming out. I'm coming out.
Natoka, natoka, natoka.
Bring your family out. Bring your family out.
Ondoa familia yako nje katika jina la Yesu.
Bring your family out.
Itoe familia yako katika jina la Yesu.
We are coming out in the name of Jesus.
Sema natoka katika jina la Yesu.
We are coming out in the name of Jesus.
Natoka nje katika jina la Yesu.
We are coming out in the name of Jesus.
Natoka nje katika jina la Yesu.
We are coming Your beautiful hands together for the Holy Spirit.
Pigie Bwana Yesu makofi.